Alichokuwa anataka Mwalimu Nyerere sio katiba. Alichokuwa anataka ni tarehe ya uhuru. Lini tutapata uhuru? Yeye alishawaahidi wanatanu na Watanganyika kwamba uhuru utapatikana kabla ya mwisho wa mwaka 61. Ndio ilikuwa kampeni yake. Wananchi, kabla ya mwisho wa mwaka 61 tutapata uhuru. Sasa alitaka abaki hapo, yani asirudi tena kwenda tunaomba radhi, haikuwezekana. Kabla ya mwisho wa mwaka 61 tuwe iwe Tanganyika imepata uhuru. Basi hilo akalipata. Wale Waingereza wakakubali tu mtapata uhuru. Tarehe ya kwanza iliyokubaliwa hapo ilikuwa ni tarehe 20 mwezi Disemba, sio tarehe 9, tarehe 20 mwezi Disemba. Ndio basi Mwalimu Nyerere akawa ameridhika, amefurahi, akasema ni uhuru. Ndio likatengenezwa lile bango linalotoka kwenye picha Complete Independence 1961, amelibeba hivi. Alitoka ndani ya mkutano huo na bango hilo limeshaandaliwa. Basi akaingia kwenye gari, wakapita maandamano pale Dar es Salaam akionyesha bango Complete Independence 1961. Yeye akawa ameridhika na hiyo tu ya katiba, akasema hiyo si kazi ya Waingereza, ni kazi yetu wenyewe.
Naomba nikurudishe nyuma kidogo. Ulisema kwamba tarehe ya kwanza ya iliyopangazwa kupata uhuru ilikuwa tarehe 20.
20 ilikuwa.
Sasa nataka kujua ilikuwaje ikarudi tarehe 9 sasa. Yeah.
Hiyo nayo ni hadithi yake nzuri, kwamba tarehe 20 baada ya makubaliano hayo, hawa ujumbe wa Uingereza uliporudi kuripoti kwenye serikali yao kule sasa, Malkia akaamua kwamba atakayetoa hati za uhuru ni mume wake mwenyewe, Duke of Edinburgh, ndiye atatuma mume wake ndiye aje kutoa hati. Sasa kwa mila zao za kifalme, tarehe 20 ikaangukia katika wiki ya Christmas. Na kuna wao, unajua wafalme wa Uingereza ndio mkuu wa dini ya Uingereza. Kwa hiyo Christmas ni jambo muhimu sana kwao. Lazima familia iwe tena familia ya mfalme lazima iwe pamoja wakati wa Christmas. Haiwezekani malkia mwenyewe yuko katika wiki ile yuko peke yake Uingereza, mume wake yuko Tanganyika huko Afrika huko eti anatoa uhuru. Haileti maana kwao. Kwa hiyo akasema hapana, hiyo tarehe haitufai sisi watawala. Basi ndio sasa wakashauriana wenyewe huko kwa huko, ndio wakasema tumuulize Nyerere tarehe 9 inamfaa. Ni kweli wakamuuliza, akasema mimi mradi ni mwaka 61, mimi nafikiri tena ikiwa mapema zaidi itanipa raha zaidi kuwaeleza Watanganyika. Kwa hiyo nakubali. Ndio sababu iliyohamisha kutoka tarehe 20 tukarudi tarehe 9. Ni kwa manufaa ya familia ya mfalme wa Uingereza. Walitaka wawe pamoja wakati wa wiki ya Krismasi, wao wakiwa ndio wakuu wa dini ya Uingereza. Na ni kweli uhuru kapatikana Disemba, Januari tu akaitisha mkutano wa chama cha tano wakati ule, kwa kuanza mchakato sasa wa katiba anayoitaka yeye. Januari tu, yani mwezi mmoja, ndani ya mwezi mmoja baada ya uhuru, akasema sasa tunataka idhini ya chama kwamba tuanze mchakato wa kuandaa katiba mpya. Januari 62. Basi ndivyo mambo yalivyokuwa tulivyoendelea. Na baada ya hapo akajiuzuru yeye waziri mkuu, akamwachia mzee Kawawa, ndio akashika nchi kama waziri mkuu, chini ya yeye akiwa waziri mkuu wa serikali ya Tanganyika, lakini mkuu wa nchi ya Tanganyika akiwa ni malkia wa Uingereza, hapa akiwa anawakilishwa na governor general. Governor general ndiye anamwakilisha malkia. Kwa hiyo sheria zote zilizopitishwa wakati ule zilikuwa zinakwenda kwa governor, azikubali kwa niaba ya malkia.
Manake sheria zote za nchi huwa zinakubaliwa na mkuu wa nchi tangu wakati ule mpaka leo. Na kwa kila nchi ndivyo ilivyo. Bunge ikishapitisha sheria zinapelekwa kwa mkuu wa nchi, akishapiga saini kwamba nakubali, ndio inakuwa nchi, ndio inakuwa sheria, inakuwa sheria ya nchi. Ndio tofauti kubwa iliyokuwepo kati ya mwaka ule wa kwanza na sasa tulipoingia kwenye katiba ya Jamhuri ya Tanganyika. Yaani ule mchakato ulioanza Januari ulichukua mwaka mzima. Ulichukua mwaka mzima mpaka kuja kuiandika ile kwanza ukafanyika uamuzi kwamba tunataka jamhuri, tunataka tuwe jamhuri. Yaani tusiendelee na hali hii ya malkia kuwa ndio mkuu wa nchi. Tunataka jamhuri ili mkuu wa nchi awe ni rais aliyechaguliwa na wananchi wenyewe. Ndio maana ya jamhuri. Mnajiondoa kwa Waingereza, sasa mnajitegemea kwa maana hiyo. Kwa hiyo ikafanyiwa kazi hiyo mpaka ilipofika Novemba 62 ikawa kazi imekamilika na sheria za uchaguzi wa rais ikawa imeshapitishwa na bunge. Kwa hiyo Novemba hiyo ukafanyika uchaguzi wa rais, wakagombea watu wawili, Mwalimu Nyerere na Zuberi Mtemvu. Wakati ule Zuberi Mtemvu alikuwa ni kiongozi wa chama kinaitwa African National Congress, ANC. Alijitoa TANU, alijitoa kutoka TANU, alisema kwa sababu alitofautiana na TANU kwamba yeye alitaka nchi iwe ya Waafrika tu, hataki tena Wahindi na Wazungu wawemo, wasipate uraia, iwe Tanganyika huru, iwe ni ya Waafrika tu. Sasa Nyerere alikuwa hataki hayo, ubaguzi wa rangi namna ile alikuwa hautaki Nyerere. Basi ndio wakatofautiana hivyo, Zuberi Mtemvu akaunda chama chake kinaitwa African National Congress. Basi ndio akagombea urais sasa na Mwalimu Nyerere Novemba mwaka wa 62. Uchaguzi ukafanyika kama kawaida, akapata ushindi mkubwa sana Mwalimu Nyerere, akawa akachaguliwa ndio kuja kuwa rais aliyeapishwa tarehe 9 Disemba 62, yani mwaka mmoja baada ya uhuru. Ile siku tuliyotimiza mwaka mmoja wa uhuru tarehe 9 Disemba, uhuru ulikuwa tarehe 9 Disemba 61. Sasa tarehe 9 Disemba 62 ndio Nyerere akaapishwa kuwa rais wa Jamhuri ya Tanganyika. Ndio chini ya katiba mpya ya Jamhuri ya Tanganyika, Republic of Tanganyika. Sasa bahati njema kwangu sasa binafsi nimepata nikapata uteuzi mpya tarehe 9 hiyo hiyo aliyoapishwa Mwalimu Nyerere, ndio na mimi tarehe 9 hiyo hiyo nikateuliwa kwa katibu wa bunge. Hiyo hiyo tarehe 9. Yani sasa Waingereza wametoka, yani zimeshapita sheria zinasema kwamba asiyekuwa raia wa nchi hawezi kuwa mtumishi wa serikali, hawezi kuwa kiongozi wa serikali katika jamhuri. Katika katiba ya jamhuri iliwaondoa kabisa. Asiyekuwa Mwingereza, asiyekuwa raia wa Tanganyika hawezi kuongoza, hawezi kuwa kiongozi. Sasa spika wa bunge alikuwa sio raia wa Tanganyika, alikuwa ni Mhindi anaitwa Karimjee, na alikuwa na uraia wa Uingereza. Hakutaka kuubadilisha, alitaka kubaki raia wa Uingereza. Kwa hiyo sheria ikamfuta. Ndio akaja spika Adam Sapi, Mtanzania wa kwanza kwa spika. Unaona? Katibu wa bunge alikuwa ni Mwingereza, sheria ikamfuta. Mimi sasa ndio nikateuliwa. Nilikuwa kwenye training grade na hivi nimesha sasa ameondoka aliyekuwa na wadhifa huo, basi nikaingizwa kwenye wadhifa huo sasa, nikawa katibu wa bunge mwenyewe sasa. Unaona? Sasa ndio mahusiano yangu na Mwalimu Nyerere yakaingia katika hatua mpya. Yakaingia katika hatua mpya kwa sababu gani? Kwa sababu ile niliyoeleza ya kwamba lazima sheria zikipitishwa na bunge zipelekwe kwa mkuu wa nchi kwenda kuidhinishwa, kuwekewa saini Ya kukubali. Kwa Kiswahili inaitwa nakubali, kwa Kiingereza inaitwa I assent. Inachapishwa kwenye sheria hiyo hiyo, alafu anasaini juu ya maneno hayo, nakubali JK Nyerere au I assent JK Nyerere. Sasa hizo sheria, sasa mimi nikaanza utaratibu mpya kwamba hizo hazipelekwi kwa utaratibu wa kawaida kwamba messenger anazipeleka huko kwenye ofisi za Ikulu, alafu zinapita kwenye mchakato mpaka kumfikia rais. Mimi nikasema nitapeleka mwenyewe, nitazipeleka mwenyewe Ikulu. Basi ni sasa na utaratibu mwingine ni kwamba baada ya rais kuchaguliwa, katika shughuli mojawapo za kikatiba za mwanzo mwanzo, kwa kweli ya kwanza kabisa ni kufungua bunge. Yaani ni bunge jipya tunachagua rais mpya na bunge limeanza upya, lazima alifungue rasmi. Basi aliapishwa tarehe 9, nimeshasema. Kesho yake tarehe 10 ndio ikawa siku ya ufunguzi rasmi wa bunge. Bunge linafunguliwa chini ya spika mpya Adam Sapi, katibu mpya wa bunge Pius Msekwa. Tunaanza sura mpya kabisa ya nchi huru. Bunge hilo alilolifungua likapitisha sheria kama kawaida. Ndio kazi ya bunge ni kupitisha sheria, pamoja na mambo mengine, lakini kazi kubwa ni kutunga sheria. Zilikuwa sheria miswada ya sheria imeshaandaliwa, ikaletwa ndani ya bunge kwa ajili ya kupitishwa, na kweli ikapitishwa. Sasa mimi ndio nikaleta ubunifu wangu wa kuipeleka mimi mwenyewe Ikulu. Nikazipeleka mpaka kwa katibu wa rais, personal secretary. Nikampelekea, alafu yeye personal secretary akaniambia, subiri hapo hapo usiondoke, ngoja nizipeleke kwa mwenyewe, labda atakuwa na maswali ya kukuuliza, kwa hiyo nisubiri kwanza. Basi yeye akaingia, mimi nikabaki kwenye ofisi yake huyo secretary. Ameingia ndani ya dakika 2 akatoka, akasema rais anakuita, ingia mwenyewe, yeye anakuita. Basi ndio nikaingia ndani sasa. Ndio akasema kulikuwa na sheria nyeti zimepita za kufuta uchifu, za kufuta machifu, ndio zilipita wakati ule. Akaniuliza, wabunge kulikuwa na hali ilikuwaje ndani ya bunge? Kulikuwa na upinzani? Yaani akawa anataka kujua tu. Hebu niambie katibu, hali ilikuwaje humo ndani ya bunge? Akamwambia hapakuwa na upinzani mheshimiwa. Watu wote waliochangia waliunga mkono tu, pamoja na Chifu Fundikira mwenyewe naye aliunga mkono kwa niaba ya machifu wenzake. Yeye Chifu Fundikira alikuwa ni mbunge, akasema hata yeye aliunga mkono. Oh, ikamfurahisha. Basi tukapiga piga na soga nyingine tena. Basi nikaona ni ameupenda huo utaratibu. Basi kuanzia hapo kila miswada inayopitishwa mimi nampelekea mwenyewe ofisini kwake. Basi tukajenga mahusiano ya karibu sana, ndio ya karibu sana kwa maana hiyo. Na nimeendelea kuwa katibu wa bunge kwa miaka 10 mfululizo mpaka mwaka wa 70. Umenikuta tangu 62 hiyo Disemba mpaka 70 mimi ni katibu wa bunge.